Kinachohusisha soka kama ambavyo katibu ametuambia, haruhusiwi kuanzia leo ndani ya miaka 2 kujihusisha na kitu chochote kinachoitwa soka ndani na nje ya nchi. Sasa hivi hapo unaposema kwamba akiposti let's say Liverpool yake, je, hapo huoni kama vile utakuwa kwamba umempa uhuru wa Ulaya aendelee, lakini huku umetuambia kwamba nje asijihusishe?
Sema? Nafikiri kama umenisikia vizuri, nimekuambia shughuli za mpira wa miguu wa Tanzania unaosimamiwa na TFF. Lakini akiwa huko nje akaenda kucheza Manchester United, sisi haituhusu. Sikiliza, sikiliza. Nimekuambia anajihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa shughuli za aliyemshtaki ni nani? Ni TFF. Sawa? Kwa hiyo hawezi kwenda kuirepresent TFF Uganda wala wapi. Lakini kama ni shughuli zake yeye na media zake binafsi, sisi hazituhusu. Na nikishamaliza nitakuruhusu uongee. Sawa eh? Usiwe na spidi sana na jazba. Kwa hiyo naelewa kwamba ni shughuli zinazoihusu TFF na tasnia ya mpira. Shughuli za TFF tunahusika pia, kama kombe la dunia tutakwenda, hazitamhusu mtu kama yeye, au tunaenda kucheza fainali Afrika, tunapeleka vijana wetu sijui wakacheze under 15 South Africa wapi, hizo hazimhusu yeye, ndo alizofungiwa nazo. Lakini kama anaenda kucheza mpira Berkane huko wapi wapi, hayo ni masuala yake binafsi na uhuru wake kama binadamu mwingine. Swali? Subiri kwanza mwenzio aulize na wewe utapewa nafasi ya pili. Wewe ulishazungumza, subiri mtu mwingine naye apate nafasi. Hatuendi hivyo. Naam.
Naam, asante. Nishajitambulisha awali, Hamza Fumo, natokea Bongo 5. Mimi nilikuwa nina maoni, nadhani wengine wataendelea kuuliza maswali.
Maoni hapana, ni maswali. Maoni maanake tutaanzisha mdahalo hapa.
Basi nina swali nitumie hiyo nafasi. Nadhani ipo haja ya TFF kufanya marekebisho.
Hilo sio swali. Uliza wewe.
Tujielekeze kwenye maswali au ufafanuzi, ndicho tulichokisema. Msabaha
Tusianzishe mdahalo.
Jackson.
Naitwa Jackson Msabaha kutokea Wasafi Media.
Ndio.
Swali langu ni kuhusiana na kutojihusisha na shughuli za soka. Ina maana kwamba hata viwanjani pia hataruhusiwa kukanyaga kwa sababu shughuli za kipira.
Nafikiri tumesema kujihusisha kwa shughuli za soka. Kama tungekuwa tumezungumzia kutokanyaga viwanjani, tungelisema hivyo. Wewe ni mwananchi mwenye haki ya kuhudhuria soka popote ulipo, mradi umelipa kiingilio chako na haujafanya fujo kule. Lakini kama utajihusisha na soka, kwa maana kwamba shughuli zinazohusu TFF, huruhusiwi kuhudhuria. Sio pati ya hiyo adhabu. Kuhudhuria angepigwa marufuku kuingia viwanjani. Mwingine?
Asante, naitwa Alhaji Zuberi kutokea Mkule TV. Mimi swali langu ni pamoja na kesi ya Haji Manara, lakini kulikuwa na kesi za awali kama mbili ambazo zilifikishwa ofisini kwenu, ikiwemo kesi ya Yanga kumshtaki mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kesi ambayo nafikiri Simba kumshtaki huyo huyo Haji Manara.
Ndio.
Zile hukumu zake hazijatoka kama sikosei, imekuja kutoka hii ambayo ilikuja baadaye. Pengine kwenye huo utofauti, hii ilikuwa na uzito kiasi gani mpaka hukumu yake ikawahi kutoka tofauti na zile za mwanzo? Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, kwenye hiyo ya kuwa na uhuru wa kuingia viwanjani, pengine akienda kiwanjani ni akahamasisha mashabiki kushangilia na vitu vingine kama hivyo, ni kosa kwake ama inakuwaje kwenye hilo la kiwanjani?
Kwa kujibu kuhusu swali lako la kwanza kwamba palikuwa na mashauri mengine, ni kweli yalikuwepo na bado yapo. Kila shauri linaenda kulingana na mpangilio wake wa ushahidi na kama kuna vielelezo na hivyo. Kwa hiyo huwa hatulazimiki sisi kuchukua kesi ya mwanzo kuiamua mapema kama mipangilio yake haijakamilika. Kuna kesi zinahitaji ushahidi, zina involve maredio nje ya nchi au mashahidi ambao hawako karibu. Kwa hiyo haiwezi ikasimamisha nyingine iliyoletwa isisikilizwe kwa sababu hii bado haijaamuliwa. Kwa hiyo iliyokuwa imekamilika mambo yake na mienendo yake huwa inaamuliwa. Kwa hiyo hii ilikuwa imekwishakamilika na mashahidi wapo, vielelezo vipo, ikaamuliwa mbele ya zile ambazo umezitaja wewe. Bado tunazo mbili, ni kweli, moja dhidi ya Haji Manara huyo huyo na nyingine dhidi ya Barbara Gonzalez wa Simba. Hizo hazijatolewa maamuzi bado. Alafu nyingine umeuliza kuhusu kuingia uwanjani kuhamasisha watu wake. Hiyo sio shughuli ya mpira wa miguu ya TFF, ni mshabiki. Mshabiki hakatazwi kuingia uwanjani mradi asihalifu, kwa maana kwamba asifanye vitendo ambavyo ni kinyume cha maadili ya mpira wa miguu, ambavyo hata wewe ukienda ukihamasisha, lakini ukihalifu sheria na kanuni za maadili utakuwa umetenda kosa.
Swali moja la mwisho, mtu ambaye hajauliza nije, swali moja la mwisho.
Sawa. Naam.
Naitwa Ichimageni, senior journalist, mhariri wa sport Kizaazaa.
Sauti sauti brother.
Mhariri wa sport Kizaazaa ipo kwenye online sasa hivi.
Ndio.
Naitwa Ichimageni. Mimi nataka nijue tu majina ya wajumbe, maana hiyo faili namuona Mr. Suspect kutoka Tanzania. Ningeomba majina ya wajumbe wengine.
Majina yalikushatolewa, lakini kwa faida yako na wengine ambao hawajawaona. Wa kwanza kule anaitwa Clifford Mario Ndimbo, ndio afisa habari wa TFF. Wa pili ni mwanasheria wa TFF anaitwa Rahim Shabani. Wa tatu hapa ni katibu wa kamati ya maadili anaitwa Walter Lungu na sio Rungu. Sawa eh? Watu wengi wameshawahi kuja wanalalamika kwamba majina yao yanaandikwa vibaya kwenye media. Kwa hiyo mwe mnayachukua yalivyo jamani. Na mimi ni mwenyekiti naitwa Kichere RR Mwita wa Isaka ni mwenyekiti. Yuko mzee Amini Baharesa hapa. Baharesa kama yule wa Azam, lakini sio ndugu yake. Alafu kuna huyu hapa anaitwa Zangira R, usiandike Zangira. Zangira. Alafu kulikuwa na kitu kidogo nataka kutolea ufafanuzi. Kuna mtu aliuliza kuhusu kupata hukumu na mienendo ya kesi kutoka TFF. Hizo zote ziko tayari, tatizo watu hawai wakazichukua kule. Andika barua kwamba naulizia hukumu ya kesi ya mtu fulani bini fulani iliyofanyika wakati fulani, muhusika na hizo huyo hapo anaitwa Mr. Rahim Shabani. Hajawahi kupata hayo maombi ya kutaka kujua hukumu ilikwendaje. Sasa mmemfahamu, lakini usije tu unamkuta barabarani nataka hukumu. Hapana, andika barua, lete ofisini, watakusupply. Mwingine, ingawa mwenyekiti alisema nani, alisema wa mwisho, natoa nafasi moja ya upendeleo yule mtu aliyenyanyua mkono juu sana.
Naitwa Daudi Yohana kutoka Kiss FM. Kwenye hukumu nikikunukuu mwanzoni ulisema mlalamikiwa amefungiwa kutokujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 2 ndani na nje, lakini ndani na nje ya Tanzania, lakini baadaye kwamba amemfungia soka Tanzania.
Hapana,
Tuondoke na pointi ipi?
ni ndani na nje bwana, ndio ulivyosomewa. Usichukue maneno ya mtu mwingine pembeni wala ya kwangu. Hukumu imeandikwa, hukumu ipo imeandikwa, nimesomewa. Asanteni jamani.
Naam, tusikilizane jamani, tusikilizane. Tusikilizane tafadhali. Mwenyekiti amekamilisha, tulisema swali moja la mwisho, lakini akatoa swali la upendeleo. Na bila shaka hukumu imesomwa na kila mmoja ameweza kuielewa, na tumetoa muda mrefu wa maswali wa kila mmoja kuweza kuuliza, na bila shaka vile ambavyo vinatutatiza basi vimeweza kufafanuliwa na mwenyekiti wa kamati. Asanteni kwa kuweza kuhudhuria. Tumekamilisha mkutano wetu wa kwanza, na baada ya mkutano huu tutakuwa na mkutano wa Pili baada ya kamati ya maadili. Asanteni sana kwa kuja.
Shukrani sana Ndimbo, mwenyekiti na kamati yako, nikiamini kwamba siku ya mwananchi kwa maelezo yako niliweke wazi. Wananchi walikuwa wakiuliza, nikasema wakati nafunga basi nitaliweka wazi, wakitarajia kumuona Haji wao Sande Manara siku ya mwananchi, anaweza akasimama pale na akatambulisha wachezaji wao na kila kitu, kwa sababu haihusiani na TFF. Kwa sababu umesema akihamasisha inaruhusiwa, na ndio maana mimi nikaliweka wazi ili silete anahamasisha akiwa kwenye jukwaa. Tupate ufafanuzi mtazamaji. Naam, umeliuliza swali na mimi nikasema wakati wa kufunga wengi walikuwa wanasema tutamkosa Haji kwenye uhamasishaji, lakini nikasema kwa maelezo jinsi alivyokuwa, nikasema basi ataliweka wazi. Sasa analiweka wazi, anaweza kuhamasisha vipi akiwa uwanjani? Kwa sababu Haji unaruhusiwa kuja uwanjani. Naam mwenyekiti.
Nimekuambia shughuli yoyote ambayo inamhusisha TFF yeye hataruhusiwa kufanya shughuli yoyote, na hili unalolisema wewe litaihusisha TFF na Yanga ni mwanachama wa TFF. Kwa hiyo wanachama wa TFF wanatakiwa watekeleze yale yaliyoamuliwa kwenye hilo. Kwa hiyo utakapozidisha pale utakuwa umelianzisha lingine, na sisi hatutaki hayo. Hii tunazungumza jambo linaloletwa kwetu. Kwa hiyo wanatakiwa watu wote wajielewe kwamba hili lipo kwenye hii.